Alafu unampa hali ya kumuengage yule mtoto kwamba sasa wewe tutashauriana, mimi nawe sasa wewe si mtoto tena, wewe ni mtu mzima.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa niambie wewe wataka kufanya nini na maisha yako. Mimi nakuona kama ambaye bado hujaamua.
Mhm.
Hebu labda tukizungumza pamoja naweza kusaidiana kuja na uamuzi muafaka.
Mm. Tuweze
Sio mwambie sasa mimi nimeamua, wewe utaenda kufanya teaching.
Mm. Utakuwa
Sasa inakuwa mbaya sana.
mm.
Lakini sasa ukimuengage kwamba unamuonyesha ile heshima kwamba kaa chini.
Mm. Mm.
Na mara nyingi mnakaa chini mukianzia lile jambo ambalo linawahusu nyinyi wawili.
Mm.
Kama Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani kutaka kuwavuta hawa ambao sio kwa Waislamu, taalu min kalimati sawa baini wa bainakum. Sasa na watoto wetu lazima tuwe na kalimati sawa, yani kilima ambacho kinatuunganisha sisi wawili.
Mm. Eta sote. Mm.
Kwa mfano unamwambia yule mtoto, hii familia yetu ina jina kubwa sana.
Mm.
Babu yetu alifanya kazi kubwa sana kujenga jina la hii family.
Family. Mm.
Mimi nina jukumu wa kuhakikisha hili jina limezidi kuendelea, na wewe kama mjukuu sasa hili jina ni lazima ulishikilie.
Ale. Mm. Mm. Uliendeleze.
Sasa tuzungumze, mimi nishafanya ile niliyofanya, wewe utafanya nini kuhakikisha kwamba hili jina la familia halita.
Mm.
Sasa unamuengage yule mtoto, naona kwamba yeye anashauriwa.
Mm.
Naona watu wengi siku hizi wanakimbilia kuwa madaktari. Je, na wewe ungependelea kuwa daktari ama wewe una fikra tofauti tofauti?
Mm. Fikra gani?